Mimi ninapofikiria kwa habari ya viungo vya mwili, ninaona pana funzo kubwa sana ambalo kama kanisa tunapaswa kuliapply. Mimi huwa ninaona kabisa ninapovaa saa nzuri mkononi mwangu, yaani ule mwili wote unafurahi, unashangaa hata miguu inatembea kwa kujiamini. Lakini kilichopendeza ni mkono umevaa saa, lakini na miguu inatembea kwa kujiamini, na moyoni huku unaisikia amani kwamba yaani mwili wangu wote unatukuzwa pamoja na mkono ambao umevaa saa. Wakati kipindi ninapovaa kiatu kizuri, ninashangaa kila hata mikono inaruka kwa furaha, inatembea kwa yaani mikono inaenda kwa kujiamini, imefurahia ushindi wa miguu. Sasa leo inakuwaje ndani ya kanisa mguu unapotukuzwa mikono inachukua nyundo inaanza kuubonda mguu? Tunakwenda wapi? Shida ni nini? Mimi siwezi kuwa wewe, wewe huwezi kuwa mimi. Wewe una cha kwako na mimi nina cha kwangu, na bado nataka niwaambie shamba la Bwana ni kubwa. Yesu alishasema mavuno ni mengi, bado watendakazi tuko wachache. Tuko wachache na bado tunapigana vikumbo. Kwa nini? Sisi tulitakiwa tuimarishe umoja. Tukiimarisha umoja tungesababisha impact kubwa sana kwenye ufalme wa Mungu. Lakini leo tumejaa kubaguana. Mimi sio fulani, oh, mimi sio dini fulani, oh, mimi sio dhehebu fulani. Na shetani anaitumia hiyo kuligandamiza kanisa. Kanisa linakuwa dhaifu.